Kuna issue nzima ya Miss Tanzania ambayo imefanyika hapa Tanzania, yani uzinduzi wa Lamata Village. Walikuwa wamefanya kasherehe chao kwa ajili ya kumpongeza pia Lamata ambaye amepewa usimamizi wa maandalizi wa shindano la Miss Tanzania. Na so we know kwamba Lamata ni mtu ambaye huwa anapewa respect ya nguvu sana hapa Tanzania kwa engo nzima ya kudirect tamthilia ambazo zinafanya vizuri kama ya Jua Kali, na umaarufu mkubwa amepatia kupitia hiyo Jua Kali ambayo inafanya vizuri kwenye digital platforms.
Adabu, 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 online, online. Gettable, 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 online.
Event ikafana sana, watu wa karibu wa Lamata walifika, marafiki zake, waigizaji ambao anafanya nao kazi kwenye series ya Jua Kali. Of course unajua team Lamata ina waigizaji wengi ambao ni A-list kabisa, celebrities ambao wanafanya vizuri Tanzania. So tukawaona kwenye hilo tukio, watu walijipanga kwenye upande mzima wa mavazi. Mtu kama Dora alionyesha tofauti, akavaa kitamaduni, ajitengeneza kama ni fulani, akaongeza rangi yake ya black ile akawa na glow na nini. So kilikuwa ni kitu kizuri sana kwa upande mzima wa wasanii ambao wamefika, lakini the headline, kitu ambacho kilifanya watu wengi wajiulize maswali na kushtushwa ni juu ya mavazi ya msanii wa maigizo Gladness Kifaluka, ambaye yeye aliamua kuja na utofauti mkubwa ambao ulifanya watu wengi wajiulize maswali, wengine wakibeza kile ambacho amekivaa, wengine wakisifu. Gladness bwana alivaa plastic bags, mifuko ile ya plastiki meusi ambayo mara nyingi huwa inatumika kuwekewa uchafu na watu baadaye wanaidump. Ile mifuko huwa watu wanaekea uchafu wanaidump. Sasa yeye akaamua kuvaa zile plastic bags kama muundo ambao yeye amekuja nao kiutofauti. Tunajua watu wengi huwa kwenye occasions kama hizi wanajipanga kuvaa vizuri, wanapendeza, lakini yeye akaamua kuvaa plastic bags ambazo zimeleta tofauti na zimefanya watu wengi wamuongelee. Sasa mimi pia ni moja kati ya wale ambao wameunga mkono kile ambacho Gladness amekifanya, vazi ambalo amelivaa na occasion ambayo amechagua kuvaa vazi lake. Of course we all know kwamba inapokuja issue nzima Miss Tanzania, it's all about fashion, it's all about trending, it's all about beautiness. Kama watu wengi watajipanga kuvaa, then there's no something new. Hakuna kipi ambacho watu watakishangaa. Tengeneza utofauti. That's why ukiangalia kwenye occasions za wenzetu ma event, msanii kama Kanye West Ye huwa mara nyingi anapenda kujitofautisha. Unajua, unaweza ukawa usiwe na headline yoyote kwenye hiyo show, lakini hakikisha kwenye red carpet, hakikisha wewe unaingia kwenye ukumbi, watu wanashtuka kwa kile ambacho wewe umekivaa. Watu wanashtuka kwa sababu unaingia na utofauti wa hali ya juu. Ndicho ambacho amekifanya Gladness Kifaluka. Yeye ameona kabisa, okay, so kutakuwa kuna watu wengi wanavaa vizuri, watapendeza, lakini maybe I have to do something different, nitengeneze utofauti wangu. Akaamua kuvaa plastic bags. Huenda hata kama hazijampendeza, huenda akawa amechukiza kwa wengine, lakini the way mitandao ya kijamii inakuzungumzia as an artist, as an actress, it's okay. Yani ni kitu ambacho kitakufanya wewe uendelee kuzungumziwa kwa watu. Utofauti unaofanya watu watakuongelea sio leo tu, kesho na kesho kutwa. Mwingine akifanya tukio, huyu atakuwa amefanya zaidi ya yule Gladness. Tayari Gladness yupo kwenye history ya kitu ambacho amekifanya. So wanaobeza waendelee kubeza, lakini mimi nasimama na team Gladness kwa kile ambacho amekifanya. That's a good thing. Ni kitu kikubwa kwa msanii kuamua kujitofautisha na wengine. Ni kitu ambacho wengi huwa wanafeli. Mwingine anaamua kuvaa gauni la shilingi 50,000, laki, 500,000, akiamini fedha ndio ubunifu utamfanya yeye azungumziwe, lakini no. Plastic bags zile, mfuko mmoja si shilingi 2,000, kavaa mingapi? Kaijaza upepo ndani, kaifunga funga, then akachukua na kikaratasi kama cha chips kile akakitengenezea kama kipepeo. Yani hakuwa na pesa nyingi sana kutengeneza mavazi yake, lakini ndio vazi ambalo limezungumziwa kwa ukubwa. So katika engo nzima ya fashion, Gladness apewe maua yake kwa sababu amefanya kitu kikubwa sana, alipendeza. That's all we want kutoka kwa waigizaji wetu. Utofauti kwenye red carpet, tengeneza utofauti. Hata kwa wenzetu pia wanaangalia kama msanii amependeza, so wao wanatazama namna gani wanaweza kufanya naye kazi. Kama msanii anaweza kutengeneza ubunifu wa mavazi akazungumziwa, maybe wanaweza kutumia vazi lao lenye utofauti Kumtengenezea huyu msanii fursa ya kupiga pesa, lakini wao wakajitengenezea brand yao kuwa kubwa, yaani wakamtumia msanii kama influencer kwenye mavazi. Haiji tu hivi hivi kwa sababu una muonekano mzuri wa mwili ndio mtu atakupata matangazo yake. No, mtu anatazama wewe, you are capable of doing what, unaweza kufanya kitu gani in front of the crowd. Watu wako mamia maelfu ya watu, na unakwenda kuvaa kitu ambacho no one alikuwa ana predict kwamba anaenda kuvaa kitu kama hicho. So kongole kwa Gladness ambaye aliamua kuvaa hivyo, lakini pia kongole kwa wasanii wengine ambao walijitahidi kuonyesha ubunifu wa hali ya juu. Miss Tanzania kwa muda mrefu ilipoteza mvuto na watu wanaamini kwamba maybe, just maybe inaweza kaenda kurudisha ile hali ya kuvutia kwa mara nyingine, kwa sababu ukiangalia Miss Tanzania miaka hiyo ikina Wema Sepetu na Miss Tanzania ya sasa, it's poor. Sio kama uandalizi ni mbovu, lakini yani mashindano yamepoteza mvuto, mvuto ule haupo tena kwa watu kutazama mashindano ya Miss Tanzania. Zamani watu walikuwa wanakesha mpaka saa 6, saa 7, saa 8 kumsubiri mshindi wa Miss Tanzania, lakini sasa hivi unakuja kusikia tu kumbe kuna Miss Tanzania inaendelea, mshindi ni nani? Unakuja kumtazama Miss Tanzania mwenyewe humfahamu wala humjui, unakuja kumtazama kwenye IG account yake ndio mjue huyu ni nani. So tumepoteza mvuto wa mashindano yetu ya mamisi. Tuna nafasi ya kujirekebisha, tuna nafasi ya kushirikisha wadau mbalimbali. Kama kuna watu ambao wapo miaka na miaka, kipindi hiki ambacho Miss Tanzania imekuwa na downfall, wabadilishwe, waitwe watu wengine ambao watakuwa na uwezo wa kusomea haya mashindano, watu ambao wana influence ya kutosha, ma-influencer ambao wanaaminika na makampuni makubwa, wana nafasi ya kupewa nafasi ya kusimamia ama kubrand mashindano haya, sio tu kwa wanawake, hata wanaume ambao wana nafasi katika jamii wanasikilizwa, wapewe nafasi ya kuongelea ama kupromote mashindano haya ili yarudi katika mvuto wake wa miaka ile ambayo watu wanatazama Miss Tanzania, una enjoy kumuona Miss Tanzania. Kila mtu anakuwa na mshindi wake, mwisho wa siku mshindi mmoja na taifa lote linamsupport. So mashindano yarudi kwenye mvuto wake. Vijana ambao wana nafasi ya kushiriki hivyo pia washiriki ili waongeze mvuto wa mashindano. Mimi naitwa Ali Adabu, hii hapa ni Adabu Online. Hope so tayari umesha subscribe hapo na kubonyeza alama ya notifications, kengele hiyo, ili kuwa wa kwanza kupata taarifa ambazo zinakujia mara kwa mara. It's all about time, it's all about the blessings, it's all about you and your support. I'm signing out. I'm out.
Adabu, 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 online, online. Gettable, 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 online. Adabu.